Hakuna. Uangalie hapa Mathira, uangalie Othaya, uangalie kila pahali, uone vile ilikuwa. Kwa hivyo wewe ukijigamba tulijileta hii mlima, si sasa ujilete tuone. Eh? Si ujilete. Si ufanye mkutano mmoja Othaya bila kutoa pesa. Si uitane pale Othaya useme unataka mkutano ya hadhara na usitoe pesa. Uone itakuwa namna gani? Si ndio? Si ndio? Na mimi nikueleze, unajua yeye anafikiria ni mwerevu kuliko kila mtu. Wewe ukiweka pesa hapo mbele, watu wanachagua mtu ya chama yako, unafikiria ati hiyo kura ni yako. What na hii karau unatoa pesa, ati ile kura hiyo mtu yako atapata kidogo, unafikiria ni yako. Joseph Kamotho alikuwa anapewa pesa na Moi. Anapiga campaign anapata kura 8,000 Mathioya, anaanguka. Lakini Moi anapata kura 600. Hapa Mathira, Davidson Kogoro unampatia pesa anamwaga, anapata 10,000 votes. Moi anapata kura 700. Othaya ulikuwa unasimamisha watu kupinga Mwai Kibaki. Mzee alikuwa anaitwa Titus Boga, Brigadier Thebere na watu wengine wanatafuta, Moi anatafuta. Kibaki anachaguliwa bila kuweka poster. Si ndio? Si ndio? So nikuambie wewe Kasongo, hiyo ulikuwa unajigamba hapa Embu. Si ungoje ni next year. Wewe unasema ulijileta mlimani. Wewe ulikuwa ni mtu, hakuna mtu naamini wewe. Ulikuwa na damu ya watoto na wamama Kiambaa. Mimi Riggy G nikakusafisha. I sanitized you. I was your guarantor to the mountain. Mimi ndio nilikuwa nimekupatia guarantee. Uliponiondoa hiyo guarantee nikaondoa. Sasa hakuna mtu wako na wewe. Si ndio? Tena shida wewe William Ruto umeleta hapa mlimani ni violence. Siku nimekuja Witima ACK Church pale Othaya, ulituma huyu msichana anaitwa Betty Maina na Eric Wamumbi na askari 15 waniue kanisani Othaya. Lakini kwa sababu ya maombi, wale wamama na watoto walikuwa kanisani wakaomba, Mwenyezi Mungu akachanganya hao askari wakakosana. Wengine wakasema niuawe ndani ya kanisa, wengine wakasema nitoke nje nipigwe risasi nje ya kanisa. Ndio hapo tulipata nafasi ya kutoroka. Wewe ulikuwa umetoa 50 million kwa Betty Maina ati Riggy G auawe Othaya kwa Mwai Kibaki, na ilikuwa wewe ati umepanga kwa sababu ya kudharau Mwai Kibaki na kudharau wa Kikuyu, ukasema Rigathi Gachagua auawe Othaya nyumbani kwa Rais Mwai Kibaki. Sasa nikwambie wewe William Ruto, hawa askari hawa ulituma Othaya kuua mimi kanisani, ukituma Wamumbi na Betty, umewapeleka Ol Kalou wakaue watu. Tunapoongea wamevamia watu kwa hoteli. Kijana moja wamemuumiza, ako ICU, tunaomba Mwenyezi Mungu apone. Hawa askari wamekaa kwa hoteli wanangojea instruction. Unataka waue nani Ol Kalou wewe William Ruto? Unataka waue Methu? Unataka waue mimi nikienda huko? Ama unataka waue Wakikuyu pale Ol Kalou? Na tukwambie wewe William Ruto, shida tuko na wewe naye hapa mlimani ni kutoa fujo na kuumiza watu. Umemwaga goons hapa mlimani kuumiza Wakikuyu, kuharibu biashara zao. Sasa pale Kalau umepanga goons, umepanga polisi waumize watu wa Ol Kalou. Kama wewe ni mwanaume, si utafute kura polepole, uhonge wananchi uone kama watakupigia kura. Bono napaga fujo, umetuma hao askari walikuwa 15, 7 wameondoka, wamebaki 8. Hao 7 watarudi kabla ya uchaguzi. Hao askari walikuja kuniua Othaya Witima ACK Church. William Ruto, nakuuliza, umewatuma Ol Kalou waue nani? We want to know. Unataka waumize nani? Ni huyu Senator Methu unataka kuumiza? Ni Wanjiku Muhia unapanga kuua? Ni huyu Douglas Kamau unataka kuua? Ama unangojea Riggy G aende Ol Kalou aumizwe na hiyo askari wale ya Witima? Na tena tukuambie William Ruto, ile kitu imefanya hii watu ya mlima waachane na wewe kabisa ni kuleta fujo mlimani.
Mambo ya goons.